Niliyoko mbele yenu naitwa KIREDIO, nafikiri mnanifahamu kidogo. Nina vyeo vingi, ni mchekeshaji, ni mvujaji mahusiano, vitu vingi. Leo nimekuja kitofauti sana, na nafikiri pia pembeni yangu mnaniona na watu ambao pengine hamjawahi kuwaona, na kulia kwangu huko kidogo huyu anajulikana. Kwa hiyo tuna jambo la tofauti sana. Watu washategemea kwamba wakimuona KIREDIO ni either show ya KIREDIO au either KIREDIO amepata ubalozi wa dili fulani, lakini leo tupo tofauti kabisa. Lengo kubwa kama mnavyotuona hapa, tuna timu kubwa iko nyuma yetu, kuna influencers wengi wako nyuma yetu, lakini sisi tunajiita ni vijana. Lengo kubwa sisi hapa ni kwa muda mchache wa wiki kama 4 kuanzia sasa kuifanya Tanzania nzima, serikali, wafanyabiashara, makampuni kuweka macho yao Dodoma. Sasa Dodoma kuna nini? Tunaenda kufanya kitu kimoja kikubwa sana Dodoma. Watu washazoea wanatuona tu kila siku Dar es Salaam, mkoani mnakuja lini? Sasa tumeanza na Dodoma. Na hii Dodoma tunaenda kitofauti, sio show ya KIREDIO, sio ubalozi, sio kwenda kuvunja tu mahusiano, ni kitu kingine kikubwa sana. Kama bango linavyosema hapo nyuma, tuenzetu Dodoma Kitanzanite. Ehe. Kwa nini Kitanzanite? Dadangu hapa Eva atakuja kuelezea ni kwa nini Kitanzanite. Lakini mimi tu nikianza kwa ujumla ni kwamba tunaelekea Dodoma kufanya tamasha kubwa sana. Washamuona KIREDIO kwenye comedy, washamuona KIREDIO sehemu tofauti tofauti. Hapa nyewe mnaniona nilivyovaa ni kitofauti. Mimi nishakuwa model siku hizi. Kwa sababu tukienda huko tunasema bana KIREDIO ahamia kwenye fashion. Kwa hiyo KIREDIO rasmi nimeingia kwenye fashion na tunaenda kufanya tukio kubwa la kifashion Dodoma. Sasa labda kabla sijaja kukujazia sana, labda dada yetu tupitishe kidogo tujue ni event ya nini, inahusiana na nini, ikoje ikoje, afu mimi nitarudi kuja kumkaribisha Mama Chanja.
Kwa majina naitwa Eva Raphael, ni Miss Tourism Africa, mshindi wa 4 wa Miss Tourism Africa mwaka 2022. Tuko hapa mbele yenu, tunaenda kutambulisha tamasha letu pendwa la Tanzanite Fashion Week. Kama mnavyoona tunashirikiana na KIREDIO, Mama Chanja, lakini kuna watu nyuma yetu pia ambao wapo. Ila kwa sasa tunakwenda kutambulisha tamasha hili litakalofanyika tarehe 4 mwezi wa 5 katika ukumbi wa Mabeo Complex mwezi huu. Kwa hiyo tunaomba macho yenu yote yahamie Dodoma.
Mwezi ujao. Afanya mwezi ujao.
Kwa hiyo mwezi ujao tunatarajia kuona ushirikiano wenu na support yenu kubwa katika swala hii. Kwa hiyo tunawakaribisha madesigner mbalimbali wakubwa, makampuni ya madini, wizara zote. Tunapenda pia kushukuru wizara zote kwa sababu zimekuwa zikituunga mkono. Hivyo tunashirikiana na wizara tatu: Wizara ya Maliasili na Madini, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Madini, lakini pia ni Wizara ya Sanaa na Michezo, bila kuwasahau walezi wetu kutoka BASATA. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zetu nyingi kwa sababu wao ndio wawezeshaji wakubwa wa jambo hili.
Ongea mwenzangu hapa, kilichotufanya tuwepo leo tuite press hii ni kutambulisha jambo letu kubwa ambalo linaendelea kufanyika Dodoma, laitwa Tanzanite Fashion Week. Ni show ya fashion, lakini theme kubwa ni utalii wa madini. Yaani sawa ni show ya fashion ndio, lakini tunachokifanya sana sana ni utalii wa madini. Yaani kwa mfano kama unaona tulivyovaa hapa hivi, hii ni kama fashion, lakini sana sana hapo unaona utalii. Sasa tunaenda kufanya show ya utalii wa madini, ndio maana unaona tumetumia neno Tanzanite kwa sababu madini ambayo tunajivunia sana sana Tanzania ni Tanzanite ambayo yanapatikana nchini kwetu dunia nzima. Kwa hiyo hiyo show ni show ya fashion ambapo madesigner au models watakaokuwa wanapita watakuwa wamevaa nguo ambazo zina portray madini tofauti tofauti yanayopatikana katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tunapotoka hapa, macho yote Dodoma. Tutaondoka timu, tutaenda kupiga kelele Dodoma. Na sisi tunataka tuithibitishie serikali kwamba vijana tunaweza. Kwamba bana kijana amefanya kitu kikubwa. Unajua mimi niongee tu kwa udogo hapa, nigusie tu kidogo, naichombeza. Makonda ameingia Arusha leo. Ni kelele mitandaoni, Makonda amefika Arusha, Makonda amewasili Arusha, Makonda amefika uwanja wa ndege. Yaani anaweza kuzipiga zile kelele, yani anavyofanya vinapiga kelele. Kwa hiyo tunataka na sisi vijana tunachokifanya kipige kelele. Kwa hiyo kuna kama wiki 4 hapa za kuihamisha Tanzania kwenda Dodoma. Tutakuwepo mimi, tutakuwepo Mama Chanja, watakuwepo influencers wengine wengi sana. Kwa hiyo nchi, macho, masikio Dodoma. Sasa
Napenda kuanza kwa nini viongozi wetu wa serikali hawapo hapa.
Hawajatend.
Hii sio place yetu ya kwanza.
Tumeshaanza kufanya place ya kwanza, tumeifanyia Dodoma na tumefanya na wizara zetu zote tatu. Kwa hiyo kwenye zile link za waandishi wa habari kuna link pia za press ya Dodoma na tumeshirikiana nao kwa ukubwa. Lengo la kuja kufanya place nyingine Dar es Salaam ni kwa ajili ya kuwaamsha Watanzania wote, wana Dar es Salaam pamoja na Watanzania wa mikoa mingine yote, ili macho yote yaweze kugeukia Dodoma. Lakini swali la pili ambalo umeuliza, kwa nini tumeamua kuifanyia Dodoma? Kwanza kabisa tunapenda kurekebisha swali lako kwamba Dodoma sio sehemu ambapo madini yanapatikana. Kwa sasa hivi Dodoma kuna migodi mingi ambayo imeshaanzishwa na kuna madini mengi kama ya dhahabu. Kuna mgodi ambao upo Dodoma ni mpya, lakini umekuwa wa kwanza ambao umeleta dhahabu nyingi sana na umekuwa ni chanzo cha ongezeko la pato la taifa. Kwa hiyo Dodoma nao ni mji, pia ni mji wa kiserikali. Kwa hiyo tumeanza jambo letu kulifanya, lakini tulifanya katika mji wa kiserikali kwa sababu na wenyewe inabidi uinuke na uwe mkubwa na fursa mbalimbali zihamie kule. Sisi tunakwenda kuwakumbusha watu wametoka wapi, wanaelekea wapi na asili yao ni ipi. Ndio maana kama mnavyotuona hata sisi tumekuja kwenye muonekano wa kitofauti. Kwa hiyo tutakwenda kutangaza utalii wetu wa hapa Tanzania, lakini kwa sasa tutabase pia kwenye utalii wa madini, kwa sababu madini pia ni utalii mkubwa ambao unaongeza pato la taifa kwa kasi na kwa kiasi kikubwa. Lakini kama jitihada kama hizi zikichukuliwa, tutaweza kuifanya dunia yote ione kwamba nchi yetu ni ya thamani na tuna utalii wa asili, lakini pia culture zetu wenyewe ni mali yetu sisi wenyewe na ni culture za kuvutia. Hatuwezi tukafanana na sehemu yoyote ile hapa duniani. Na ndio maana hata katika tamasha letu tumewaalika wageni wetu mbalimbali, wageni wakubwa kutoka nje ya nchi, ili waweze kuja kujionea tamasha letu lina nini, utalii wetu, asili yetu na mambo mbalimbali ya kiasili. Kwa hiyo katika hilo tutakuwa na mavazi ambayo tutayaonyesha kwa muonekano wa tofauti kabisa, sio uliozoeleka. Kwa hiyo kutakuwa kuna drama nyingi zenye mavazi ambayo yataenda kuportray utalii wetu wa ndani na mali asili na mali zetu na asili yetu sisi kama Watanzania.
Ukimzungumzia Kiredio mara nyingi unawaona wanafunzi wa chuo, lakini kwa tamasha hili hapa ni tamasha la watu wote. Unajua mimi nimeingia kwa sababu sasa hivi content zangu pia zinaangaliwa na watu wote, sio wanafunzi wa vyuo tu. Kwa mimi ninavyoenda Dodoma siendi kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo, naenda kwa ajili ya wananchi wote wa Dodoma. Lakini pia wanafunzi wa vyuo kwa upande wangu sasa lazima pia niwapendelee, kwa sababu tunavyoenda Dodoma tutafanya kitu kinaitwa modeling casting, si ndio? Yeah, kwa sababu kwenye event yetu pia tutafanya casting ya mamodo.
Vioni.
Watakuja mamodo ambao wanaamini kwamba wana uwezo, wanaweza kushiriki kwenye tamasha letu, tutawachambua, watakaopita tutafanya nao. Kwa mimi pia ninaamini mamodos wengi tunaweza tukawapata vioni, kwa sababu mamodo wengi wako vioni na wanapambana sana. Au sio bana, wengine kujaga mpaka da kushiriki tuzo mbalimbali. Sasa hivi tunawapelekea tamasha nyumbani kwao. Kwa hiyo kwa upande wa wanafunzi wa vyuo, kama wewe ni modo, tunakuja Dodoma kwa ajili yako. Jiandae, jipange, tutatoa tarehe, tutatoa ukumbi kabla ya siku yenyewe. Tutakutana na wewe kwanza, tutawachuja, atakayepita atakuja kuonyesha uhodari wake sasa kwenye stage ya Tanzanite Fashion Week. Kwa hiyo event ni ya watu wote ndugu yangu.
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa Mama Chanja.
Mimi mtu wa maana kabisa pale.
Mama Chanja ni mtu ambaye anatusaidia kwenye career. Na sio Mama Chanja tu, wako wengine wakubwa. Sema tu sipendi kuwataja kwa sababu kuna vitu tunamalizana nao, lakini watu wengine wakubwa yani
Wakina Mwijaku wengine.
wakina Mwijaku wengine wa kwenye industry wakubwa wenye viewers, wenye numbers kubwa.
Watu wa maana kabisa. Kwa hiyo watu wawe tayari tu.
Lakini pia kwenye upande wa wasanii Dodoma tunakuja na A-list ya wasanii. Yaani kwenye ile A-list ya ukiambiwa taja msanii mkubwa Tanzania kuanzia 1 mpaka 10.
Huwezi kuwa.
Pale kwenye ile 1 mpaka 10 huwezi kuwakosa ambao tunaondoka nao. Kwa ni jambo kubwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, wizara iko nyuma yetu, serikali iko nyuma yetu. Tumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kweli anaupiga mwingi. Na sisi vijana kama vijana tunaamua kufanya kazi kubwa ili sasa ile Royal Tour aliyoifanya sisi tunaifanya kwenye upande wa fashion, alafu nchi yetu tunasonga mbele.
Ndio, mama Kizimkazi.
Kwanza kabisa tunapenda kuwaondoa hofu. Lomi J amewaandalia mavazi mengi ya ubunifu wa kitalii. Hiki mnachokiona hapa mbele yenu ni kionjo.
Na hakiwezi kufikia hata nusu ya mavazi ambayo tutaenda kuwa nayo. Kwa hiyo mkae tayari, tumewaandalia mambo mazuri, mkae mkao wa kula.
Romi J tupo naye, ametuvalisha Romi J, tunamshukuru, lakini pia Dodoma tunaenda nayo.